Mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, ubarikiwe.
Amina za uzima.
Salama, heri ya mwaka mpya.
Asante na kwako pia.
Asante sana.
Yes, muziki wa Injili siku hizi umebadilika, sio kama enzi hizo za zamani wakati nyie mnaanza. Siku hizi waimbaji sikuwepo. Waimbaji wengi wa Injili siku hizi wanapendelea sana kufanya live recording, sio kama enzi zenu nyie mlivyokuwa mnaenda location kushoot, mnatafuta set na nini na vitu kama hivyo. Kwako imekaa vipi? Do you have plans za kufanya live recording mwaka huu, au haya mabadiliko ya sasa ya sayansi na teknolojia wewe unaona kama unayaacha nyuma au inakuwaje kwaje?
Hilo ni mapema sana kulisema, ndio kwanza tuko Januari, tunaendelea kuandika mipango, muda ukifika tutalisema, lakini nirudi kwenye mabadiliko ya nani. Muziki wa Injili huwa haubadiliki. Kwanza nikusahihishe, mazingira ndio yanayobadilika, na labda nikwambie tu vitu huwa vinakuja na kuondoka na kujirudia tena. Live recording kwa sasa hivi tunaweza tukaona kama ndio kipindi chake, ni jambo zuri sana linapofanyika, lakini bado linauacha mziki wa Injili kwenye misingi yake ile ile. Kwa hiyo na mimi pia kama umefuatilia, ninazo baadhi ya nyimbo ambazo nimeshafanya live. Mwaka jana nafikiri nilikuwa na nyimbo kama 2-3, na mwaka tofauti, kila mtu anafanya tofauti. Mwingine afanya wimbo mmoja, mwingine afanya albamu nzima, mwingine afanya nyimbo karibu 30, 15, 20, kitu ambacho ni kizuri. Kwa tunachokifanya sasa hivi ni kujaribu kuendana na mabadiliko ili tuwafikie watu, kwa sababu mabadiliko yasiyolenga kuwafikia watu hayana maana, kwa sababu tunaangalia watu wanaelekea mwelekeo gani. Kwa hiyo tunapoenda kwenye mabadiliko ya namna hiyo, lengo ni moja tu, nimfikie Myunani, nimfikie Myahudi kwa njia ambayo ni rahisi kumfikia. Na ndio maana ya haya mabadiliko ya kimazingira na ambayo naona wenzetu wanafanya vizuri, na tunapoona wengine wanafanya tunajisikia vizuri, na kwa sababu tuko ndani ya tasnia pia tunafikiria namna gani tufanye vizuri zaidi. Yeah.
Amen. Nimependa sana jibu lako. Mungu akubariki. Amen. Umekuwa mmoja kati ya watu ambao wameshiriki hii charity ya leo ya Nipeleke Shule Charity. Kwako wewe kama mzazi, kwako wewe kama jamaa, kama tunategemea na ninahisi na nina hope kwamba una watoto either wa ndugu zako au wa kwako. Hii charity ya leo, hii Nipeleke Shule Charity imekufanya ujisikie vipi?
Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya Mwalimu Musa ambaye kwa umri wake na kwa namna alivyo kijana na tunavyojua vijana wengi tulivyo sasa hivi, kufanya maamuzi haya ya kugusa maisha ya wengine hasa watoto ni jambo ambalo hata sisi tuliokuja ametuchallenge na kuona kwa nafasi zetu tunaweza tukafanya hivi vitu. Nchi yetu ina shida, usipokuwa na shida nyumbani kwako unaweza kuona kawaida, lakini tuna shida ya watu wengi ambao hawajasaidiwa, mnapitia kwenye changamoto kama watoto. Kwa hiyo mimi kuwepo hapa kwanza binafsi ni challenge kwamba ameniuliza swali kwa ni Musa ya kwa nini hujatumia nafasi yako kwa ukubwa huo huo kufanya kitu kama hiki. Lakini jambo la pili, nimejisikia vizuri kuona moyo wa Watanzania hawa na hasa mtumishi wa Mungu kuita watoto na kuwasaidia kuwapeleka shule, tena Januari, miezi ambayo hata wazazi ambao wanasomesha watoto inapasua kichwa. Sasa sembuse hao watoto. Kwa hiyo kitu alichokifanya Mungu ambariki, na nitumie nafasi pia kuhamasisha kwamba hebu tujifunze kitu, hata unayenisikiliza, tunaweza tukafanya kitu na tukajikuta tumesolve matatizo ya watoto wasiokuwa na uwezo wa kujitetea wenyewe, tukawatetea kwa niaba yao na Mungu akafanikisha ndoto iliyo ndani yao. Yeah.
Amen. Kuna watu ambao wanakutazama kwa sasa ambao ni vijana ambao wanatamani kuwa kama wewe. Hii issue ya leo ya Nipeleke Shule Charity, unaona kwa kiasi gani unaweza kuhamasisha watoto au vijana wa sekondari kustick kwenye shule na kuona kwamba shule haina umuhimu kabisa?
Ni ujinga tu wa kawaida na wa kujisahau kufikiria shule haina umuhimu, kwa sababu ukweli hakuna mtu anaweza kaikwepa shule. Ukikwepa shule ambayo iko formal hivi, yani utaenda kusoma shule ambayo ni informal. Na ni mbaya zaidi ukifundishwa shule huria ya mtaani ukawa umeiacha shule rasmi. Kwa hiyo ni bora tu mtu ajikite amue kusoma. Vijana waamue kusoma. Sisi wengine Tena mimi na historia na eneo tu hili tunalofanyia, wakati nimejitambua na kwamba no, ngoja niende niongeze elimu. Moja ya kitu nikuja hapa St. Alban, kulikuwa na shule inaitwa Siros, sijajua kama mpaka leo bado hapo, na nikajiongeza hapa, na nilikuwa naongea na Mwakatobe naye, kumbe naye alipita hapa hapa pia kwenye mfumo kama ule ule.
Alipita hapa hapa.
Kwa hiyo unaweza ukaona kama sisi tuliweza kufanya maamuzi na sasa hivi tuko hapa, maana yake yote kijana anayenisikia na mtoto au mtu mzima, na hasa hawa wenye vipawa, hasa wa kuimba, huwa wanaaminigi akianza kupiga magitaa na vinanda na kuimba, basi shule haina umuhimu.
Haina umuhimu.
Sasa sisi tulianza kuimba na tukawa maarufu na tukafahamika na tukawa na company kubwa na connection kubwa, lakini bado tuliona gap ambalo linahitaji kujiongeza na tukasoma na mpaka sasa hivi tunaendelea kusoma, tunataka kufika nilikuwa naongea na marafiki zangu wengine, watu wamedhamiria kufika mpaka PhD.
Na kuvunja
Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu dunia inavyoenda, ushindani ulivyo, kila kitu kinahitaji elimu. Uwe unaimba gospel, uwe unaimba chochote au unafanya, hata kama unachonga vinyago, unahitaji elimu kwenye kila kitu.
elimu.
Otherwise utakuwa mtu wa kawaida, utaishi kawaida na utakufa kawaida, kitu ambacho hakipendezi. Yeah.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen. Nategemea kukuona kwenye event nyingine kama hizi za charity na huko kwingineko pia.
Haina shida, tupeane mialiko.
Amina, Mungu akubariki.
Amen.